Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Hii leo siku ya Jumapili, sikuenda hospitali sababu naenda kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili huwa napewa matembe. Tembe ziko na wingi kweli. Dawa kwa Kiswahili sanifu sidhani kama tembe ziko na wingi. Napewa tembe ama madawa ambayo ni ya kumeza nikisubiria siku ya Jumatatu, kwa sababu tujaweza kuzungumza tangia asubuhi, na tuliweza kusema kwamba kanda ya kwanza kwa siku lazima tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu, na kanda ya mwisho lazima tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu atulinde usiku. Kwa hivyo tufumbe macho. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako mchana wa leo wa siku ya Jumapili tarehe ni 27 Julai mwaka 2025. Angalia tunapoenda kuanza kazi yetu katika kituo cha Kenyan Media. Baba, tunakuomba uweze kutuongoza. Wale wote ambao wapo makanisani, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwabariki na wajaze na Roho Mtakatifu. Wale wote ambao waliweza kwenda kanisani vile vile hapo jana, tunaomba na wao Baba uweze kuwakumbuka. Wale ambao ni wagonjwa walio hospitalini, tuomba Mwenyezi Mungu uweze kushusha dawa yako waweze kupona. Wale marafiki zetu, ndugu zetu, mama zetu, baba zetu ambao wapo nje ya taifa letu la Kenya, mahala ambapo sasa hivi ni usiku, tuomba Baba uweze kuwapea usiku mtulivu na usiku mwema. Tunapoenda kuanza kazi yetu katika kituo cha Kenyan Media, tuombe uweze kutuongoza katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tumeomba na kuamini, amen. So wapenzi watazamaji, sitaki niweze kukula mengi ama sitaki niweze kuenda introduction mrefu kipindi ambapo tuko na mambo mengi ya kuweza kukava ama mambo mengi ya kuweza kushughulikia. Government blogger ambaye ni Chief Government Blogger Dennis Itumbi pamoja na katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo pamoja na Jalango waliweza kunusurika kifo. Kuna wale ambao wataniuliza who is Jalango? Jalango ni mbunge wa Lang'ata, Felix Odiwuor. Hao watatu waliweza kuponyoka kuchapwa, waliweza kuponyoka kifo baada ya vijana 20,000 ambao walikuwa wamekusanywa na serikali eti kwamba wanapewa kazi kuwageukia na kuamua kuwashambulia. So viongozi hawa walipoweza kuona kwamba mambo yamekaa magumu, yamechacha, wakaamua kutorokea maisha yao. Kuna wale ambao wataniuliza walikuwa wamekusanywa wapi? Mnamo siku ya Jumamosi serikali iliweza kukusanya vijana 20,000 wakaweza kuwapeleka upande wa KICC kama sijaweza kukosea. Ilikuwa ni Uhuru Gardens. Wakaweza kuwapeleka upande wa Uhuru Gardens eti kwamba wanawapea barua za kuweza kuwaajiri kazi kwenye climate, sijui ni climate what? Acha niweze kuangalia climate. Vitu kama vile climate works. Unanielewa? Climate works, mahala ambapo wanaenda kuosha mto Nairobi. Walipoweza kufika upande wa Uhuru Gardens, wapenzi watazamaji, badala ya kuweza kuzungumzia kazi hizi ambazo walikuwa wameitisha ama walikuwa wameitia hawa vijana, serikali ikaanza kuwaelezea uzuri wa nyumba za bei nafuu za affordable houses. Vile vile wale ambao walikuwa wamefika pale mbele wakaanza kuelezea wananchi, sasa tuomba muweze kujiandikisha kwenye kitu ambacho kinaitwa SHA. SHA ni mzuri. Wale ambao wanapingana na serikali ndio wanasema kwamba haifanyi kazi. Vijana ambao walikuwa na hamaki kwa sababu walikuwa wanataka kazi wakakasirika. Vile walikasirika wakaanza kurusha mawe kuelekea kwa jukwaa, podium. Sasa Raymond Omollo ambaye ni principal secretary, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, pamoja na Dennis Itumbi mwenye anasimamia mambo na creative katika taifa letu la Kenya, pamoja na Jalango mbunge wa Lang'ata, walipoweza kuona kwamba mambo yamechacha, waliamua kutorokea maisha yao. Vijana wakaamua kurusha magari yao mawe, kwa sababu there is no way wanaweza wakaita vijana, wanawakusanya vijana 20,000 alafu serikali inashindwa kuwapea kazi. Serikali badala ya kuwapea kazi wanaanza kuwapea ngojera, wanaanza kuwapea hadithi za mambo ya SHA pamoja na SHIF pamoja na affordable houses. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa walipotoroka, nitakuwekea hizo kanda. Walipotoroka vijana wakakasirika, wakashambulia yale magari ambayo yalikuwa yameleta masoda, ama soda, kwa sababu unajua serikali ilikuwa imewakusanya tangia asubuhi, na vijana hao walikuwa wamepigwa na jua kali sana, wakisubiri waweze kupewa kazi, barua za kazi. Serikali inawapea hadithi za mambo ya SHA. Vijana wakakasirika, wakawashambulia. Wale walipotoroka, vijana wakaingilia haya magari ambayo yalikuwa yamebeba soda, ili hawa vijana waweze kukunywa kipindi ambapo wanaendelea kuwasikiliza ama kusikiliza serikali jinsi ambavyo itawapea kazi. Polisi wamesimama tu, hawaulizi chochote. Polisi wamechoka, by the way. Polisi wametumika mpaka wamechoka. So vijana hawa wanachukua soda, lakini polisi wamesimama tu hapo. Vijana hawa wanakimbiza Dennis Itumbi pamoja na Principal Secretary ambaye ni Eliud Owalo pamoja na Jalango, lakini polisi wako hapo wametulia, hakuna kitu ambacho watafanya, kwa sababu hata nao wametumika sana mpaka wamechoka. Wanaona kwamba serikali hii ndio ifanye kazi, serikali hii ndio iko na makosa, serikali hii ndio iko na matatizo, serikali hii ndio inasababisha mpaka vijana wanakasirika na wanafanya mambo ambayo hayapaswi. Unakusanyaje vijana 20,000 unawaleta pamoja eti kwamba unataka kuwapea kazi, mpige picha mseme kwamba vijana wameanza kupewa kazi, alafu mnaenda kuwapea hadithi, mnaenda kuwaambia mambo oh, sijui SHA, SHIF pamoja na affordable houses ni mzuri, serikali ya William Ruto ni mzuri, kipindi ambapo Gen Z wenyewe wanajua kwamba hii serikali ni mbovu.
Na mtazamaji, sherehe ya kuwakaribisha vijana 20,000 walioajiriwa chini ya mpango wa Climate Works imevurugika katika bustani ya Uhuru baada ya vijana kuwa wenye fujo.
Baadhi yao, mtazamaji, waligeukia waandalizi hao wakituhumu vikali serikali kwa kuvunja ahadi zake.
Hali ilipozidi kuwa tete, vijana waliwageukia waandalizi wa hafla. Viongozi wa siasa walazimika kuondoka haraka eneo hilo, baadhi kama katibu katika wizara ya usalama wa ndani Raymond Omollo akakosa usalama wake na kuondoka kwa dharura baada ya kuzingirwa. Aliona siku ndefu kama wanavyosema vijana wa siku hizi. Serikali imekumbana ana kwa ana na hasira ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
So wapenzi watazamaji, mimi niko na maswali yangu ambayo ninashangaa jinsi ambavyo serikali hii inaendesha mambo yao. Si mmeweza kuona jinsi ambavyo walikimbizwa wakatoroka? Si mmeweza kuona jinsi ambavyo vijana waliweza kuamua kujitibu kwa kuchukua soda ambazo zilikuwa zimeletwa? Lakini mpenzi mtazamaji, nauliza hivi, ni jinsi gani serikali inaweza ikakusanya maelfu ya vijana 20,000 ambao wako njaa, vijana ambao wako njaa, kisha muwarushe kwa jua tangia asubuhi mpaka jioni, mnawapea hadithi? Vijana hao walitoka nyumbani wakiwa wanataka barua za kazi, lakini nyinyi mumeweza kuwarusha kwa jua in the name eti kwamba mnataka kuwapea kazi, lakini badala ya kuweza kuwapea hizo kazi mnaanza kuwahubiria kuhusu mambo na affordable houses, jinsi ambavyo watapata affordable houses, jinsi ambavyo watakuwa wanalipia kwa mwezi, jinsi ambavyo wataweza kujiandikisha kwa upuzi wa SHA. Imagine mpaka polisi wameweza kuchoka. Ninaweza nikajitetea kipindi ambapo nasema kwamba polisi wamechoka, kwa sababu umeona vijana wanachukua soda na polisi wako hapo, wameweza kuangalia vijana hawa wanajitibu, Omollo na Jalango, baada ya kuweza kuchukua magari yao na kutoroka. Hii ni baada ya kuweza kuogopa kwamba huenda wakaweza kusalimiwa, Huenda wakaweza kuchapwa na hawa vijana ambao walikuwa wamepandwa na hasira. Mpaka polisi wameweza kuchoka na huu mchezo na upuuzi wa serikali. Serikali hii imeweza kukua desperate and clueless. Hii serikali haijijui, haina jibu la matatizo ambayo Wakenya wanapitia. So the government has become too desperate and clueless on how to deal with young people. Hawana jinsi ambavyo wataweza kutuliza ama hawana jibu jinsi ambavyo wataweza wakatuliza hasira za hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu hawana haja. So serikali kama ingekuwa na haja, wangekuwa wameketi chini, waitane, waweze kusikiliza na kuona jinsi ambavyo, ama waweze kusikilizana, waitane mawaziri, wasikilizane, wajue jinsi ambavyo wanamalizia vijana wa Gen Z yale matatizo ambayo wako nayo. Tatizo kubwa ambalo Kenya iko nalo, hata rubaa za kimataifa wanajua hivyo. Tatizo kubwa ambalo Kenya tuko nalo ni ukosefu wa ajira. Hatuna kazi kutokana na sheria ambazo zimeweza kupitishwa za upuzi, za manyanyaso katika hii serikali. Kivipi? Kipindi ambapo unaongeza ushuru, makampuni mengine yanafika kiwango ambapo hawana pesa za kulipa ushuru. Makampuni mengine yanafika kiwango ambapo hawana pesa za kuwalipa wafanyakazi. Ile kampuni italazimika kuweza kufunga. Kipindi ambapo wamefunga, wale ambao walikuwa wameajiriwa wanaenda wapi? They will be unemployed. Badala ya kuweza kutatua tatizo la kazi, tunaendelea kuongeza tatizo la ukosefu wa kazi katika taifa letu la Kenya. Kutokana na sheria za upumbavu, kuongeza ushuru, kuongeza mafuta pamoja na mambo mengine, kuongeza bei ya mafuta pamoja na mambo mengine. Oh yes, ni hivyo. Kwani unadhani ni nini? Hebu niambie. Serikali imeweza kuongeza ushuru. Kampuni fulani ikiwa na idadi fulani ya wafanyakazi watalazimika kulipa pesa fulani ama kiasi fulani cha ushuru kuelekea kwa serikali. Makampuni mengine yameweza kukosa hizo pesa za kulipa kuelekea kwa serikali. So kitu ambacho wanafanya, wanapunguza wafanyakazi. Kipindi ambapo wanapunguza wafanyakazi, hawa ambao wanaenda nyumbani wanaenda wapi? Hii serikali ya Bwana Kasongo itaenda kuzama kabisa, na sasa hivi ndio mwanzo. Kwanza tulianza last year. Hii serikali inazama. Yaani kitu ambacho nimeweza kushangaa, hii ilikuwa ni upuzi. Sasa mpaka mtu anajiuliza, government blogger ambaye ni Dennis Itumbi pamoja na katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Principal Secretary katika Wizara ya Usalama wa Ndani Bwana Eliud Owalo, wako na suluhu gani la kuweza kutatua ajira? Mtu mwenye anaitwa Dennis Itumbi anafaa tu kukua aangazie mambo ya creativity, jinsi ambavyo wataweza kuhakikisha kwamba Facebook inakuwa monetized, at least vijana waweze kuweka content Kisha wapate hela. Lakini sasa mambo ya Climate Works, Gen Z wanaenda ama Dennis Itumbi anaenda kufanya nini pale? Eliud Owalo anaenda kufanya nini pale? Na yeye ni katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Angalau tungesema kwamba katibu wa leba, katibu katika wizara ya wafanyakazi angepatikana pale, angalau ingeeleweka. Sasa mtu ambaye anaitwa Eliud Owalo, not Eliud, mbona nazungumzia Eliud Owalo sana? Not Eliud Owalo, Raymond Omollo. Eliud Owalo, mbona jina lake linakuja katika akili yangu? Najua nimelitamka sana lakini nimekosea, ni Raymond Omollo. Sasa mpaka unajiuliza Raymond Omollo anaenda kufanya nini pale? Ni nani ambaye anapeana ushauri kuelekea kwa hii serikali? Ni nani ambaye anapeana ushauri kwamba katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, sasa wewe nenda mahala ambapo vijana wanapewa kazi? Wewe Dennis Itumbi mwenye anasimamia mambo ya creativity, nenda katika mahala ambapo serikali inapeana kazi. Dennis Itumbi alienda kucollect information, aendelee kuwapotosha Wakenya online eti kwamba Gen Z wamekubali two term. Mimi naona next round serikali ikiita vijana jinsi ambavyo waliweza kuwaita Jumamosi na wakamalizia kutoroka, naona next round mtu wa serikali atavunjwa mguu, aidha waziri ama katibu ama blogger wa serikali watavunjwa miguu. Kama walikuwa wanaume, walipoona Gen Z wamekasirika, mbona walitoroka? So hii serikali imekaa too desperate mpaka haijielewi. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukaambia nini serikali? William Ruto aliahidi vijana kazi milioni 4 na aliweza kuambia kwamba zile kazi ambazo wamesomea ndizo watapata. Kama umesomea wanahabari, atahakikisha kwamba umeweza kuingia kwenye wanahabari. Kama umesomea walimu, anakuajiri kama mwalimu. Kama wewe ni daktari, unaajiriwa kama daktari. Kama wewe ni head teacher, unaajiriwa kama head teacher. So mambo ni mengi ambayo Bwana Ruto aliahidi ambayo hajaweza kutekeleza. Hayo ndio yameweza kupandisha vijana mori, alafu ama yameweza kupandisha vijana hasira up to an extent wanakimbiza serikali. What is your take? Wazo lako ni lipi? See you in the next video.